Wanafuata mwenendo wa Kristiano, mwenendo wa Mungu, tuseme hata sisi ile iwalo, hata sisi tumejitolea to be crucified on behalf of the mwananchi wa Kenya. Ukweli ni lazima tuiseme, na vitendo za Mungu ambao yanataka binadamu afuate, lazima tutendee. Hiyo ni neno la Mungu, na sisi hatuogopi. Sisi ni watu fearless kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Na pahali Mungu wako hakuna uoga, hakuna uoga. Tunatembea tukiwa na faith, tukiwa na baraka za Mungu, kwa sababu tunajua zile nyayo ambao tunafuata ni zile za Mwenyezi Mungu. Sina mengi leo, sitaki kupigana na mtu leo. Leo ni siku ya kuomba na kusherekea. Asante sana.
Labda Rais mtarajiwa, labda utuambie ajenda zako kuhusiana na urais. Lakini tunajua Kwale ni eneo ambalo lina madini kwa wingi na mikataba ya mwanzo imekuwa haiko inawafavor wananchi. Na tunajua kwamba zile kampuni zipo za madini bado zinahitaji Kwale pengine kwa kuchimba, na tunajua mikataba mipya itawekwa. Labda kama ukiwa rais, masuala gani utaangazia kwa mambo ya madini katika kaunti ya Kwale na tuseme Pwani kwa ujumla? Pia wakati tukizungumzia mambo ya mashamba, kuna watu na squatters Kwale ambao wanaishi kwa mashamba ya mabwenyewe na wanasema kwamba ni yao. Labda wakati utapata urais, ni masuala gani utashughulikia kuhusiana na mambo ya squatter katika mkoa wa Pwani?
Swali nzuri sana ndugu yangu. Nitaanza na hiyo ya mwisho. Miaka 60 tulipata uhuru, na ingali hii nchi iko na squatters. Hiyo ni aibu ya serikali, ni aibu ya serikali ati kuna Mkenya ambao halisi Mkenya ambao hana hadhi yake, ati yeye ni squatter. Kwa manifesto yetu tukiwa Safina na Presidential Manifesto, tuna mipango ya ardhi kwanza hapa Kwale, kwanza hapa Kwale. Sitaki kuizungumzia saa hii kwa sababu nikitoboa kuna wengine ambao wataichukua, lakini in May, mwezi huu ambao unakuja, mwisho wa mwezi, tunatoa manifesto yetu. Anajua watu wa Kwale watasema hiyo ni manifesto ambayo inafaa watu wa hapa. In addition, tunaona hii mining ambayo unasema hii ni ardhi ya nani? Si ni ya watu wa hapa? Na ni kama ukoloni uliingia hapa ukarudia nyuma. Hii ni ukoloni tu ambao watu wanafaidika kwa hii mining ambayo iko hapa ya titanium.
Hakuna.
Hakuna?
Hafaidi.
Hakuna. Watu wanaishi hapa vile walikuwa naishi miaka 40, miaka 100 ambayo imepita. Nyumba za matope ziko hapa. Hospitali hakuna hapa. Barabara wamejenga, lakini wamejenga kwa ajili ya hiyo kitu. Tunasema ardhi ya hapa na ile ambayo iko chini ni ya wananchi ya hapa kwanza. Kwanza wafaidike. Na hiyo nitaongeza zaidi wakati wa manifesto. Mabadiliko sasa ni badiliko ya maana, badiliko yenyewe genuine, si ile ya bandia. Asante sana.